Diamond BABA LAO, na hii imeweza kuthibitika baada ya kuweza kutoa nyimbo ya BABA LAO, na ndani ya siku moja tu Diamond ameweza kupokea mapenzi mema kutoka kwa watu, na kitu ambacho kimeweza kumshangaza kabisa, kwa sababu watu wengi sana wameonekana kuiweza kuiimba nyimbo hii hapa ambaye haina muda mrefu tangu imetoka. Diamond Platnumz alipokuwa kwenye moja ya shule jijini Dar es Salaam wakati wanaendelea na tour kuelekea Wasafi Festival, basi Diamond Platnumz aliweza kupata nafasi ya kuweza kuperform kidogo nyimbo ya BABA LAO, na alishangaa sana baada ya kuona wanafunzi wakiimba nyimbo yake mwanzo mwisho na wakiweza kuperform naye, kitu ambacho kiliweza kumfanya aone mapenzi mema kabisa. Na kupitia mtandao wake wa Instagram, Diamond Platnumz aliandika, "Imagine just within a day and they sing along. Da, asa mie nitawalipa nini kwa mapenzi yenu jamani? Yani nyimbo hata masaa 24 haijafika. Hashtag BABA LAO," akimaanisha kwamba imagine nyimbo imetoka ndani ya siku moja na wanaimba pamoja na mimi, nitawalipa nini na vitu kama hivyo. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Diamond Platnumz akionyesha kushangazwa na kuwa amazed na kile ambacho kimeendelea baada ya kuona watu wanaimba nyimbo yake mwanzo mwisho ndani ya siku moja. Lakini kitu ambacho kipo interesting pia na hii story ni kuhusiana na kile ambacho Mohombi alikiandika kwenye sehemu ya comment baada ya Diamond kuweka hiyo post na kuandika kwamba ameshangaa kwamba kwa nini hawa watu wameweza kuimba hii nyimbo pamoja na yeye ndani ya siku moja. Mohombi alisema yeye hashangai, aliandika, "I'm not surprised, you are a genius," akimaanisha kwamba mimi sishangai, wewe ni genius, yani una akili nyingi sana, kwa hiyo kitu kama hicho kwako ni kidogo sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa wewe ukawa unaona ni kitu cha ajabu, lakini kwa mimi ninavyokuchukulia mimi Mohombi naona hiyo ni kawaida kabisa. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameonekana kuweza kufurahia sana hili swala, na Mohombi pia ameweza kumsupport Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia tukumbuke kwamba Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba siku ya Wasafi Festival Dar es Salaam basi ataimba na watu mwanzo mwisho. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, na hii ni moja kati ya matunda au ni ishara kwamba inawezekana kabisa kwamba siku hiyo kivumbi kitatimka, kwamba Diamond Platnumz na watu wataimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho nyimbo ya BABA LAO. Tuendelee kusubiria, na ili uweze kupata update pamoja na vitu mbalimbali, tafadhali naomba ubonyeze alama subscribe, lakini pia ili kupata taarifa kwenye kile ambacho tutakuwa tumekiweka, yani tukiweka video, basi huna budi kuweza kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hiyo inakupa nafasi wewe ya kuweza kupata ujumbe pale tunapoweka video.